Bwana mtazamaji wa Bongo FM Digital, mimi naitwa Said Lombano, niko hapa kwenye ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kuangazia uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili kwenda kujua nani anakwenda kuwa mwenyekiti, kama ni Lissu, kama ni Mbowe au Odero, ni nani ambaye anakwenda kuongoza hiko kiti ambacho kifupi ni kivumbi na jasho kwa mujibu wa maneno ambayo alikuwa nayo. Lakini niko na mjumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye pia ni mtoto wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, yuko hapa Bwana James Mbowe. Bwana, hapa vipi? Utamu. Bwana, mambo vipi?
Salama kaka.
Shwari.
Safi kabisa.
Naona tabasamu fulu.
Kabisa bro. Kabisa.
Linaashiria nini ile tabasamu?
Tabasamu hili linaashiria ushindi. Unajua wakati wenzetu wanahangaika kwenye vyombo vya habari, sisi tulikuwa tunatafuta kura. Na uchaguzi ni mchezo wa namba. Namba ya kutufanya tuwe washindi tayari tunayo. Kwa hiyo lazima niwe na furaha na naamini leo tarehe 21 ni siku muhimu kwa sababu kelele nyingi ambazo zimekuwa zikipigwa mtandaoni nafikiria sasa zitafika tamati. Tuweke nguvu zetu pamoja tukijenge chama chetu kuelekea kwenye uchaguzi wa mwisho wa mwaka huu, yaani Oktoba, uchaguzi mkuu. Ndio.
Sawa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo leo kimetimiza miaka 32 tangu kupata usajili rasmi. Pengine kwa tathmini yako unaweza ukazungumza nini?
Kwa kweli ukiangalia vyama vya siasa kwanza vilivyopo hapa Tanzania ni vingi, lakini ambavyo vimeweza kusurvive na kuwa kwenye masikio na midomo ya watu, Chadema imefanya vizuri. Na imefanya vizuri kuliko hata Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hata CCM walikuwa na tukio lao Dodoma, lakini macho na masikio takribani wiki 3-4 sasa yamekuwa yakielekea ama yakiangazia uchaguzi au yanayojiri ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki chama toka kimeanzishwa kimekuwa na moja kati ya nukuu za Mwalimu Nyerere huko nyuma wakati alivyosomaga itikadi na katiba ya Chadema, alikiri akasema hiki chama huko mbele kinaweza kikaja kikatwaa dola kikawa ni chama mbadala wa CCM. Yale ambayo alipredict Mwalimu yanakwenda kutimia. Na yanatimiaje sasa? Yanatimia kwa kuona ukuaji wa taasisi. Leo Chadema hii minyukano ambayo mmeiona inaendelea, si kuna timu hii, kuna timu ile, kuna timu ile, ni kwa sababu ya ukubwa wa hii taasisi ambayo imejengwa na sasa imekuwa na wanachama wengi, imekuwa na kila mtu anatamani kuwa kiongozi ndani ya hiki chama.
Mnaita minyukano.
Lakini sasa lazima tuangazie na mambo mengine. Ni nani ambaye katika nyakati zake, maana chama hiki toka kimeanzishwa kimesha kuwa na viongozi kwa maana wenye viti watatu. Wa kwanza alikuwa ni muasisi Edwin Mtei, wa pili akawa mzee Bob Makani, na watatu aliyechukua kijiti hiki ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Baba.
Sasa hiyo issue ya baba iweke pembeni kwa sababu mimi ninapozungumza nazungumza kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini nazungumza pia kama mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya ya Hai, na nazungumza kama mgombea ajaye wa ubunge wa jimbo.
Na.
Kwa hiyo hii issue sio ya mzazi hapa. Hii ni issue ya taasisi yetu. Yaani hii taasisi mimi niliipenda kwa sababu ya falsafa na itikadi zake. Kwa mfano babu yangu mimi mzee Aikaeli alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi na ni mtu ambaye alimsupport sana Mwalimu Nyerere kwenye movement zake. Lakini Freeman Mbowe hakukubaliana na falsafa za CCM. Akaamua kuingia Chadema. Na kipindi anaingia Freeman Chadema, babu kwa maana mzee Aikaeli alikuwa bado yuko hai. Kwa hiyo aliweza kupingana hata na mtazamo wa baba yake. Kwa hiyo nimesema hivyo kwamba pengine mimi ningeweza kuipima sera ya Chauma nikaiona ni bora kuliko ya Chadema, au sera ya DP nikaiona ni bora kuliko ya Chadema, mimi ningekuwa mwanachama wa Chauma hata kama Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema. Lakini mimi nimekuwa Chadema leo kwa sababu ya sera, itikadi na katiba yetu. Hivi vyote vilinitosheleza akili yangu kujua kwamba hiki chama jinsi kilivyosukwa muundo wake Ni chama kinachojipanga kwenda kutoa dola.
Lakini James wanasema huenda pengine huko kwa maslahi binafsi kwa sababu mzee yuko pale.
Kwenye siasa hizi kaka, hususan za upinzani hazina maslahi binafsi. Na ni siasa za upinzani ni siasa ambazo zinakuhitaji kukutoa hela zaidi mfukoni kwa ajili ya ujenzi wa chama. Yaani huku sisi Chadema hatuongozi serikali, kwamba hata angalau kunaweza ukakuta unaitwa labda mkuu wa wilaya, sijui unaitwa dedi, mkurugenzi, hivyo vyeo ambavyo vinawapa kama relifu fulani. Hakuna. Huku kwanza ile tu kuwa upinzani ni kuriski maisha yako, kwa sababu tunapambana na watu ambao wamekaa kwenye dola, wanatamani kuendelea kubaki kwenye nini? Wanatamani kuendelea kubaki kwenye dola. Sisi tunawasanua wananchi, tunawaambia kwa miaka hii zaidi ya Chama cha Mapinduzi kimekaa madarakani kwa zaidi ya miaka 50, 60 sasa. Kwa huo umri maisha yameendelea kuwa haya, hali ya maisha imeendelea kuwa duni, vijana wanatoka vyuo vikuu hakuna kazi. Ni lazima inahitajika akili ya juu ambayo inaweza ikaleta mabadiliko katika taifa letu. Sasa hiyo kazi ambayo imefanywa na Freeman Mbowe pamoja na viongozi wenzake, yeye akiwa kama kiongozi mkuu. Kwa sababu ili taasisi ifanye vizuri, mnahitaji mtu strong pale juu, ili huku wengine waweze kufanya nini? Waweze kwenda kwa maono ya kiongozi wa taasisi, kwa sababu tunasema chairman ndio anakuwa mbeba maono wa taasisi, kwamba kuna mahali fulani anataka tufike. Na ndio maana ukijaribu kuangalia trend ya Chadema wakati Mheshimiwa Mbowe alivyogombea urais kwa mara ya kwanza 2005, wakati Kikwete anaingia madarakani, sio kwamba Freeman alikuwa anajua atashinda ule uchaguzi, lakini Freeman alikuwa anataka kuanza kuitangaza Chadema. Ndio maana akaja na utaratibu wa kutumia helikopta, akawa anaitwa kamanda wa anga. Na kipindi kile wakati anafanya hizo operation za chopa, Chadema ilijitanabaisha kwamba sisi usafiri wetu ni wa nini? Ni wa chopa. Na ile iliamsha sana ari na kukijenga chama. Na pale tukapata idadi ya wabunge wachache na tukapata na madiwani wachache. Lakini huyu Freeman ambaye kwa mfano timu nyingine wanasema amekaa sana madarakani, anang'ang'ania nafasi. Hakuna cha kung'ang'ania nafasi brother.
Unamaanisha Team Lissu?
Hakuna cha kung'ang'ania nafasi kwa sababu kila baada ya miaka 5 ndani ya chama chetu kuna uchaguzi. Hata sisi kwenye ngazi za chini tunachagua kuanzia kwenye ngazi za msingi, ngazi za tawi, ngazi za kata, ngazi za jimbo, wilaya, mkoa, kanda mpaka taifa. Kuna watu wasipoperform kule, ukirudi kwenye uchaguzi unapigwa, ni kitendo cha kawaida. Pale ndio ukomo wako wa uchaguzi umefanya nini? Umefika. Freeman Mbowe kuwa kwenye nafasi ni kwa sababu anachagulika na ni kwa sababu ya jinsi ambavyo amekijenga nini hiki chama.
Sawa.
Angekuwa king'ang'anizi wa nafasi, angekuwa king'ang'anizi wa nafasi toka alivyogombea urais kwa mara ya kwanza, asingemwachia mtu yoyote kugombea urais kama Bwana Lipumba, angeendelea kufanya nini? Angeendelea kugombea yeye peke yake.
Sawa, Bwana James, watu wanakutazama kama mjumbe.
Ndio.
Na umesema kwamba wewe hauko katika swala la maslahi binafsi kwa ajili ya mzee wako.
Ndio.
Inatokea nafasi ya kuiweka chama sawa.
Ndio.
Na unaona pia pengine maoni na sera za Bwana Lissu, namna ambavyo naye pia zinakwenda katika mlengwa fulani. Je, katika huo mlengo ambao wewe unauona, tukaweka hapa Lissu kwa ajili ya maendeleo ya chama, tukaweka hapa Mbowe kwa ajili ya maendeleo ya chama, wewe kama mjumbe, wapi hapo? Watu wanatamani.
Mungu anagawa talanta, karama. Mheshimiwa Tundu Lissu ni mzuri sana. Ni mzuri sana kwenye kuongea.
Mzuri tu kwenye kuongea.
Sio kwenye mikakati.
Hana.
Chama cha siasa mpaka kilivyofika hapa ni mikakati, strategy. Tulikuwa na miaka 7 hakuna mikutano ya siasa. Freeman Mbowe akaanzisha kitu kinachoitwa grassroot fortification. GF, kwenda kukijenga chama kule chini. Wakati anafanya haya, makamu yuko Belgiji.
Lakini wakati alikuwa mgonjwa.
Hakuwa mgonjwa. Makamu kuwa Ubelgiji alishapona, kwa sababu makamu alishambuliwa 2017 akaenda kupatiwa matibabu hospitali ya Nairobi Hospital Kenya. Baada ya afya yake kuimarika akapelekwa kwa matibabu zaidi Ubelgiji, na sasa hivi tunavyozungumza makamu anaishi Ubelgiji.
Amekuja hapa juzi kuja kugombea wenyekiti akiwa anatokea Ubelgiji. Kwa hiyo sasa hiki chama hatuwezi kubeti kwamba kiendeshwe kupitia mitandao. Angalieni strategy na mikakati ambayo imetumika hasa kipindi hiki, hata wakati huu wa kampeni. Wakati Freeman Mbowe anatafuta kura na kukijenga chama chini, watu hao wanaozungumza walikuwa kwenye mataifa yao. Leo wamerudi hapa, wanatumia vyombo vya habari kuwadaa umma kwamba wanakubalika, tunakubalika. Si sawa sawa bwana? Juzi kulifanyika mkutano mmoja. Ule mkutano uliofanyika tukaambiwa ulikuwa na wenye viti wa mikoa 21. Wenye viti waliokuwa pale au tuliambiwa kulikuwa na wenye viti 21, kulikuwa na wenye viti 6 tu wa mikoa. Na wale wenye viti ambao waliotajwa kwamba walikuwepo kwenye ile presi wakaja akafanya presi yao jioni kuonyesha kwamba hawakuwepo kwenye lile jambo. Kwa hiyo imetengenezwa media strategy ama media campaign ambayo huku nje inaonyesha kama mheshimiwa huyu mgombea makamu anakubalika zaidi kuliko Freeman Mbowe. Uchaguzi kama ambavyo nimesema ni mchezo wa namba, na sisi kama wajumbe tunajua tuna kazi ya kufanya mwezi wa 10 mwaka huu. Hatuko tayari leo kwenye timu yetu tukamtoa midfielder tukamtoa forward, wakati tunakabiliana na uchaguzi tukajaribisha mtu mwingine mpya, tutakuwa tumepotea kama chama. Hiyo ni namba moja. Lakini jambo la pili ambalo nataka niliseme na Watanzania wafahamu, sisi unajua yale ambayo yametokea kwenye baraza la wanawake yametokea kwenye baraza la wazee. Wale ni watu ambao ni matured, watu ambao wamepevuka akili, wana uwezo wa kupima faida na hasara. Na leo ninavyozungumza na ninyi hapa kwenye ujenzi wa hiki chama, mpaka leo tunapozungumza tuna wagombea walioweka nia zaidi ya 300. Maana yake hiki chama kimefanya nini? Kimekuwa chini ya uongozi wa nani sasa? Chini ya uongozi wa Freeman. Kwa sababu gani? Ana uvumilivu, ana ustahimilivu, anaweza kuunganisha watu. Chama cha siasa, leadership ya mahali popote, lazima kiongozi awe na hizo awe na hayo mambo kwamba at least uwe na upendo, uwe na uwezo wa kusamehe, uwe na uwezo wa kuunganisha watu. Hivyo ni vitu ambavyo vinalaki sasa. Ukiniambia ni compare katika hawa wagombea wetu wawili, ni compare katika wagombea wetu hawa wawili ambao wako kwenye hiki kinyang'anyiro, ndio maana ninasema sasa hivi Mheshimiwa Mbowe anatosha zaidi. Na kuna dhana ambayo imejengeka kwamba umma huku nje anayekubalika zaidi sasa hivi ni Mheshimiwa, anayekubalika zaidi sasa hivi ni Mheshimiwa Lissu. Lakini kaka, hiki chama ndio kikubwa kuliko mtu yoyote kwenye hiki chama. Hakuna mtu ambaye alishawahi kukubalika kwenye hiki chama kama mtu aliyekuwa anaitwa Dr. Willibrod Slaa, aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu. Alivyoondoka Dr. Willibrod Slaa, watu walijua chama kitavunjika, kitaparanganyika. Hiki chama hakiwezi kuvunjika, hakiwezi kuparanganyika, ila baada ya matokeo ya leo, wale wote wasiokuwa na nia njema na chama hiki, wale wote wasiokuwa na nia njema na hii taasisi wameshakaribishwa. Nimemsikia kiongozi wa ACT amesema wale wote ambao mtarizika ndani ya Chadema milango iko wazi, waende, tunawatakia safari njema. Na hii trend ya uchaguzi haihitaji uchawi kujua nani anashinda kwenye uchaguzi. Uchaguzi si mchezo wa namba, nimesema jamani. Angalieni leo, yaani angalieni watu wangapi wanaomuunga Mheshimiwa Mbowe mkono, na angalieni ni watu wangapi wanaomuunga Mheshimiwa Lissu mkono. Hao wote ni wanachadema. Sawa sawa kamanda. Kampeni meneja wa Mheshimiwa Tundu Lissu anaitwa Gervas Lyenda, rafiki yangu. Alipigwa uchaguzi wa kanda ya Pwani, ndio kampeni manager. Kuna ndugu yetu anaitwa Jumbe, alikuwa agombea wenyekiti kanda ya kati. Makamu akaenda mpaka, unajua ile uwepo wa mtu ambaye unamuunga mkono makamu wetu Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini Jumbe akapata kura 7. Na maana yangu ni hii, trend ya watu wengi ambao wanaunga movement ya Mheshimiwa Tundu Lissu mkono, hii sio, yani haihitaji PhD kujua.
Ni kundi la watu ambao wameshindwa chaguzi ndani ya chama katika ngazi mbalimbali huko chini mpaka unavyopanda juu. Na kundi ile ambalo namuunga Mheshimiwa Freeman mkono ni kundi walioshinda chaguzi maeneo mbalimbali kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za kanda. Na ndio maana siku ile wakati Mheshimiwa Freeman Mbowe anazungumza nyumbani kwake, alikuwa na wenye viti wa kanda 8. Katika kanda za kichama ziko kanda 10. Kanda moja haijafanya uchaguzi, kanda 9 zimefanya uchaguzi. Katika kanda hizo 9 ni kanda moja tu ya mwenyekiti wa kanda ya Serengeti ndio amuungi mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ukienda kwenye mikoa hadithi ni hiyo hiyo. Nenda kwenye wilaya hadithi ni hizo hizo. Nenda kwenye nini inaitwa? Kwenye majimbo mambo ni hayo hayo. Kwa hiyo kwa leo hakutakuwa na jambo jipya baada ya matokeo kutangazwa. Tutarajie wale wa kushinda watashinda na wale wa kushindwa watashindwa.